Katika mwaka wa fedha 23/24 Halmashauri ya Manispaa ya Moshi ilikadiria kupokea na kukusanya jumla ya Tanzania shilingi bilioni 51 laki 853 933 624 na senti 08, hii ikiwa imejumuisha bakaa ya bilioni 2.878 455 624 na senti 08 kwa ajili ya kulipa mishahara, ruzuku ya uendeshaji wa miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Juni 2024, halmashauri imepokea Tanzania shilingi bilioni 49 335 126 470 na pointi 5. Hali ya ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kipindi cha mwaka 23/24, Manispaa ya Moshi ilikadiria kukusanya kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 8 milioni 826 301 elfu. Hadi kufikia mwezi Juni 2024, manispaa imekusanya jumla ya Tanzania shilingi bilioni 8 943 728 781 na senti 51, sawa na asilimia 101. Ndugu wananchi, ongezeko hili ni sawa na Tanzania shilingi bilioni 2.033 866 566 na pointi 75 ukilinganisha mwaka wa fedha 22/23 ambapo halmashauri ilikadiria kukusanya bilioni 7.2 na ikakusanya bilioni 6.9, sawa na asilimia 95 ya lengo la mwaka 22/23. Malengo ya mwaka 24/25. Ndugu wananchi, katika mwaka wa fedha 24/25 manispaa imeongeza malengo kwa kukusanya mapato ya ndani kutoka bilioni 8.826 301 elfu hadi bilioni 9.559 631 420, ikiwa sawa na ongezeko la milioni 733 330 420 elfu. Tunaamini tutazikusanya na kufikia lengo hili. Halmashauri imeamua kukusanya wenyewe mapato kwa kutumia vibarua ili kuhakiki takwimu na makusanyo halisi katika kila chanzo. Mkakati wa pili, halmashauri imeongeza posti 30 na hivyo kuwa na jumla ya posti 116 kwa ajili ya kurahisisha ukusanyaji wa mapato. Mkakati wa tatu, kuongeza usimamizi na doria katika vyanzo vyote kwa kuweka meneja kwenye kila chanzo. Sekta ya utumishi na utawala. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 23/24 halmashauri kupitia idara ya utumishi na utawala imeweza kufanya mambo mbalimbali ikiwemo na halmashauri imepokea kibali cha kupandisha vyeo watumishi 1039 na kubadili muundo wa watumishi 51. Upande wa afya na jamii na lishe, tumeweza kusimamia kazi mbalimbali ikiwemo na ujenzi wa hospitali ya wilaya, kwa maana hospitali ya manispaa ya kisasa ambayo itakwenda kugharimu zaidi ya bilioni 6.5. Tumefanya upanuzi wa zahanati mbalimbali kuwa vituo vya afya, navyo ni zahanati ya Shirimatunda na Msadaka. Lakini tumewezesha kazi mbalimbali za idara hii ikiwemo pamoja na ununuzi wa vifaa tiba ili kurahisisha matibabu kwa wananchi wetu wa manispaa ya Moshi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya mafanikio ambayo idara hii imeipata ni kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka asilimia 1.9 mpaka asilimia 1.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, Division ya miundombinu na maendeleo ya vijijini na mijini imeendelea kufanya kazi yake kama kawaida, kama ambavyo tunaona kwenye jedwali. Imeimarisha shughuli za ukusanyaji na usafirishaji wa taka ngumu kwa kutumia magari mawili ya aina ya Skip Master na magari mengine ambayo manispaa wanaimiliki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huu wa fedha, zoezi la ukusanyaji wa taka, manispaa imebinafsisha kata 8 ili kuleta ufanisi wa ukusanyaji wa taka na kuwezesha eneo letu liweze kuwa safi na salama wakati wote. Ndugu wananchi, fuateni maliasili na uhifadhi wa mazingira, kilimo, mifugo na uvuvi. Aidha, tunayo idara ya maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya maendeleo ya jamii kama ilivyo ada inagusa moja kwa moja maisha ya wananchi wa chini, kwa maana idara hii ndio ambayo inatoa mikopo kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara hii imefanikiwa kusajili vikundi vya kijamii vya kifedha katika kata 21 vipatavyo 69 na huduma ndogo za kifedha tumesajili vikundi vitano. Lakini pia imeweza kufuatilia marejesho na Tanzania shilingi milioni 387.9 zimerejeshwa. Lakini pia kupitia mfuko wa TASAF tumeweza kuwezesha kaya mbalimbali kwa milioni 354. Aidha, halmashauri imeendelea kutenga fedha za mikopo. Mpaka sasa tuna zaidi ya Tanzania shilingi bilioni 2 zipo kwenye akaunti inasubiri utaratibu wa serikali ili tuweze kuwakopesha wananchi wetu wa Moshi. Kwa mwaka fedha 2023/2024 Halmashauri imepokea fedha za miradi ya maendeleo jumla bilioni 9.1 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizi bilioni 2.5 ni mapato ya ndani na bilioni 5.5 ni fedha kutoka serikali kuu. Aidha, bilioni 1.0 ni fedha kutoka kwa wafadhili mbalimbali. Fedha hizi zimetumika kutekeleza miradi katika sekta ya afya, elimu, mifugo, teknolojia, utumishi na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kama inavyojionyesha kwenye jedwali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fedha hizi idara ya afya pekee imepokea bilioni 1.6. Kati ya fedha hizi milioni 134 ni mapato ya ndani na bilioni 1.5 ni fedha kutoka serikali kuu. Fedha hizi zimejenga hospitali ya wilaya, ukamilishaji wa jengo la magonjwa ya nje OPD, ununuzi wa vifaa tiba katika maeneo mbalimbali ikiwemo zahanati ya Msandaka na zahanati ya Shirimatunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za mapato ya ndani nimeeleza zimefanya pia kazi nyingi kama ambavyo zinajieleza, ikiwemo na ujenzi wa kuchomea taka katika kituo cha afya cha Majengo milioni 25, ukamilishaji wa jengo la kufulia katika kituo cha afya cha Pasua milioni 22 na miradi mingine mbalimbali kama ambavyo inajionyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda idara ya elimu, katika mwaka wa fedha 23/24 sekta ya elimu ya manispaa ya Moshi ilipokea jumla bilioni 5 ambazo zimekwenda kufanya kazi mbalimbali kama ambavyo inaonekana, ikiwemo na ukarabati wa miundombinu shule Kongwe milioni 180, ujenzi wa matundu 26 ya vyoo katika shule mbalimbali, ununuzi wa vifaa vya mafunzo milioni 320 na zingine ambazo zinaonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa fedha za mapato ya ndani katika idara ya elimu nayo imeweza kufanya kazi mbalimbali ikiwemo na ujenzi wa bweni la watoto wa kiume katika shule ya sekondari Msandaka milioni 150, lakini pia kupitia mapato ya ndani tumemuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa vitendo kwa kukarabati shule ya JK Nyerere kwa kupeleka Tanzania shilingi milioni 140 ambapo wao walituletea milioni 180. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo fedha mbalimbali ambazo tulizipokea mwishoni mwa mwaka ambazo fedha hizi tutakwenda kujenga miundombinu mbalimbali takriban zaidi ya bilioni 1 zipo zinaendelea na utaratibu, ujenzi wake utaendelea, ikiwemo na shule mpya ya sekondari ya Kaloleni ambayo itajengwa Kaloleni, lakini shule hii itamilikiwa na kata ya Bomambuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa sekta ya utawala na yenyewe pia imetekeleza miradi mbalimbali kwa thamani ya Tanzania shilingi bilioni 1.1 ikiwemo na upanuzi wa jengo letu la ofisi kwa maana ya ununuzi wa samani za ofisi, lakini ujenzi wa ofisi mbalimbali za kata ikiwemo na Karanga, Mawenzi, Miembeni, Korongoni na Soweto. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo sekta ya biashara na uchumi na yenyewe imetekeleza miradi mbalimbali takriban milioni 140 kama inavyojionyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa mwaka wa fedha 23/24, mwaka huu pekee tumeweza kutenga takriban fedha milioni 897 ambazo zinaenda moja kwa moja kuwawezesha wananchi kiuchumi, ambazo fedha hizi milioni 676 ni mapato ya ndani na milioni 221 ni fedha kutoka mfuko wa TASAF. Mheshimiwa Mwenyekiti, milioni 676 tukiongeza na fedha ambazo tumetenga mwaka wa fedha uliopita ndio tunapata Tanzania shilingi bilioni 2 ambayo zipo zinasubiri zoezi la ukopeshaji mara baada ya kupokea maelekezo kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho naomba tuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuendelea kutuletea fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yake ya usalama, Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu ya Moshi kwa ushirikiano mkubwa ambao anatupatia, Baraza la Halmashauri kwa kuongozwa na mstahiki meya na naibu meya kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa wakitupatia. Aidha, nitumie fursa hii kuishukuru timu yetu ya management na watumishi wote wa Manispaa ya Moshi kwa ushirikiano mkubwa ambao mimi kama mkurugenzi wamekuwa wakinipatia na kuifanya kazi yangu kuwa rahisi, hasa katika kuhakikisha ilani ya chama tawala inatekelezwa.
Kutokana na shughuli na miradi iliyotekelezwa kwa kipindi cha mwaka 2023 2024, Manispaa ya Moshi imepata mafanikio kama ifuatavyo. Halmashauri imefanikiwa kuvuka lengo la ukusanyaji wa mapato ndani ambapo lengo la mwaka 2023 2024 ilikuwa ni bilioni 8.8 na tumekusanya bilioni 8.9 sawa na asilimia 101, sawa na ongezeko la bilioni 2.03. Makofi hayatoshi, ongeza makofi. Haya ni mafanikio makubwa ikilinganishwa na mwaka 2022 2023 ambapo halmashauri ilikadiria kukusanya shilingi bilioni 7.2 na kukusanya bilioni 6.9 sawa na asilimia 95.
Mbili, halmashauri imeendelea kupata hati safi ya ukaguzi wa hesabu za halmashauri za mwaka 2022 2023. Tatu, mwaka 2023 2024 halmashauri imeweza kushinda nafasi ya pili ngazi ya manispaa katika mashindano ya afya na usafi wa mazingira ya kitaifa ikilinganishwa na mwaka 2022 2023 ambapo tulishika nafasi ya tatu. Halmashauri imepokea kibali cha kupandisha vyeo watumishi 1039 na kubadili miundo watumishi 51. Uandikishaji wa wanafunzi darasa la kwanza umeongezeka kutoka wanafunzi 4060 mwaka 2023 hadi 4098 mwaka 2024. Madarasa ya shule za msingi yameongezeka kutoka 498 mwaka 2022 2023 hadi 501 mwaka 2023 2024. Madawati shule za msingi yameongezeka kutoka 9621 mwaka 2022 2023 hadi 10,302 mwaka 2023 2024. Idadi ya wanafunzi shule ya msingi imeongezeka kutoka 27,066 mwaka 2022 2023 hadi 28,334 mwaka 2023 2024. Madarasa ya sekondari yameongezeka kutoka 319 hadi 334. Matundu ya vyoo shule za sekondari yameongezeka kutoka 416 hadi kufikia 518 mwaka 2023 2024. Madawati shule za sekondari yameongezeka kutoka 11,490 hadi kufikia 11,786 mwaka 2023 2024. Shule mbili za sekondari Msandaka na Lusilameki zimejengwa na hivyo kufanya idadi ya shule za sekondari za serikali kuongezeka kutoka 14 mwaka 2022 2023 hadi 16 2023 2024. Halmashauri imefanikiwa kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka asilimia 1.9 kwa mwaka 2022 2023 na kufikia asilimia 1.6 kwa mwaka 2023 2024. Mchakato wa upanuzi wa zahanati ya Msandaka na Shirimatunda kuwa kituo cha afya, ambapo Shirimatunda tayari imepandishwa hadhi kuwa kituo cha afya na Msandaka ipo kwenye mchakato wa kupandishwa hadhi, na hivyo kufanya vituo vya afya vya serikali kuongezeka kutoka viwili mwaka 2022 2023 na kufikia kuwa vituo vinne mwaka 2023 2024. Halmashauri imeweza kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria kutoka asilimia 0.1 mwaka 2022 2023 hadi 0.01 mwaka 2023 2024. Waheshimiwa wajumbe wa baraza na ndugu wananchi, kikao chetu cha leo kitakuwa na uchaguzi wa naibu meya, uteuzi wa wajumbe wa kamati mbalimbali za kudumu ambao watachagua wenye viti wa kila kamati. Niwaombe wajumbe kushiriki vyema na kuhakikisha hatupotezi haki zetu za kuchagua na kuchaguliwa. Mwisho, waheshimiwa wajumbe wa baraza na ndugu wananchi, kama tunavyofahamu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo basi, ninaomba wananchi wote wa manispaa ya Moshi kwenda kuhakiki majina yao na kufanya marekebisho katika daftari la kudumu la wapiga kura ili pindi zoezi litakapoanza na kujitokeza, tuweze kujitokeza kwa wingi wakati wa kupiga kura ili kuchagua viongozi wetu wa serikali za mtaa. Nawatakia afya njema na kila la heri katika shughuli zetu za mwaka wa fedha 2024 2025.